Niaje wasee manze, karibuni kwa show. Leo we have a surprise for you. Guest is the second surprise ya kwanza. Kuna new signing hapa manze, tumemsign mtu wetu hapa wa Saudi Arabia. Jiintroduce hapa, big money signing wasee, mtakuwa mnamuona. Karibu kwa show manze.
Shukran sana. Kwa majina ni Kadi.
Hey manze.
Nimefurahi sana kwa show. Hope tutakuwa na more of this.
Itakuwa poa manze. Dimore, karibu kwa show.
Wazi manze.
Legend Haji manze.
Eh.
Hey, Ray itabidi umemintroduce.
Hey, manze, sijui hata sijui nianzie wapi. Mi nilikuwa naenda study na bro kuwatch Gor. Na hiyo time manze kulikuwa na my favorite alikuwa Ade. Juu tulikuwa tume kidogo janiacha na too much high school. I think ameniacha 3-4 years. But kulikuwa na Haji Machoki. Yeah. At the time sikufikiri nitakuwa ball. Manze Haji, welcome back.
Asante sana.
Eh, manze tuambie sasa uko wapi?
Sahii niko Thika Vitambi lakini ni ya uzee. Ya uzee. Sitaki kuzeeka haraka.
Jina tu.
Thika Vitambi but pia ni coach Thika Sharks. Kujaribu jaribu.
Okay.
Kusaidia vijana nini mali labda mimi sikuweza kufika, kujaribu kumpush yeye mahali atafika, si ndio?
Okay. After Gor ulipotea wapi bana? Do you think after Gor sijui ulienda wapi?
After Gor nilienda Chemo.
Eh.
After Gor nilienda Chemo.
Eh.
Nilitoka Gor baada nilicheza labda ni half season. Gor nilicheza half season. Ikakuwa tena mambo mambo, story. Unajua story za team nini ya. Ikakuwa tena siongezee contract. Nikasema ni sawa. After hapo nikaenda Chemelil. Gor ameni drop tu hivi, Chemo akanifuata.
Kwa nini Chemo?
Sababu Bandari walikuwa wanataka niende but Bandari ilikuwa nationwide. So nikaona nataka kubakia Premier League. Unaona? Chemelil nikaona ni poa nitoke town. Unaona?
Okay.
Kaenda mashambani kidogo nijifiche. Hichi ilikuwa eh?
So mi niko na swali. Mi niko na swali. Kabla usaini sasa Gor, ulikuwa Thika. Hiyo ilikuwa 2011.
Yeah.
So unapata hiyo time Gor wakutaka pia Thika huku nasikia kulikuwa na contract ilikuwa imeisha ama kulikuwa na story story mob kabla labda utugusie hapo.
Sasa nikiwa Thika nilikuwa nimeongeza contract. Contract yangu imeisha. Nikaongezea contract ya 2 years. So katika kuongeza contract wakaniambia, mimi nikawaambia waniongezee 5K kwa salary yangu.
Kwani sasa hiyo salary ilikuwa ngapi? 5K. 5K.
Hapo nilikuwa nalipwa 25. Unaona? Nikawaambia waniongezee 5K ifike 30. Unaona? Wakaniambia ni sawa, tuongea na Brookside nini. Mwezi ya kwanza mshahara ni 25. Mwezi ya pili same same. Nikamuuliza mdosi ni aje.
Haipandi.
Akaniambia wataongezea, wataongezea. Sawa, nikaona hii ni mchezo. Nikakosa kwenda mazoezi. Unaona?
Sema strategy sasa.
Nikasema mimi mniongeze mshahara wangu nende. Si mimi nimesha sign contract.
Yeah.
Unaona? Nimesha sign contract 2 years. Baada hapo sasa wakakata kuniongezea mshahara.
Yeah.
Wakaandika wakasema mimi ni indiscipline.
Yeah. Sababu hiyo time walikuwa na mambo mingi mingi.
Niliambiwa indiscipline lakini nikashindwa sasa we indiscipline na nimeongeza contract.
Na tumeandikishana.
Hiyo mwezi nimeongeza contract, eh? Hiyo after one month unasema mimi ni indiscipline aje. Unaona? Sasa hapo shida ilianzia hapo. Waliponiongezea do mimi nikaachana na wao.
So vile walikurelease ndio sasa ndio Gor ika come on board. Unasikia matimu pia zilikuwa mingi.
Kwanza ilikuwa ni Tusker.
Unasikia Tusker hadi Chemo hiyo time bado nilikuwa nakudai.
Timu ya kwanza ilikuwa ni Tusker imenifuata. Chemo hakunifuata hiyo time. Ilikuwa ni Tusker na Sony.
Na Sony.
So wa kwanza ilikuwa ni Tusker.
Mbona Gor?
Gor sasa ilikuja baadaye.
Anasema mbona sasa uli decide Gor?
Nilidecide Gor sababu ya religious belief. Sikuwa nataka kusign Tusker.
Ah.
Unaona?
Aha.
Sikuwa nataka kusign Tusker sababu ya mimi ni Muislam, si ndio?
Ah.
Yes, kuna wachezaji wanacheza huko na ni Waislamu.
Tunajua wengi sana bana.
But kila mtu na belief yake.
Lakini tuseme wewe ulikuwa wewe ni staunch believer yani.
Mi niliamua sita sign. Na kitu funny ni Hiyo time Tusker wakiniita, hakuna timu ilikuwa imenipigia. Ni Tusker tu. Tusker nikamwambia hapana. Wakanipatia 2 weeks, fikiria. Wakanipigia mimi msimamo yangu.
Hiyo salaries ilikuwa washakwambia kila kitu venye watakulipa nini nini.
Salary ilikuwa poa. Ilikuwa poa, hata ilikuwa kwa hiyo time Tusker ndo number 1. Wao ndo wanaongoza ligi. Lakini mimi nikasema religious belief mimi sitasign. Unaona? Wakaniambia ni sawa. Wakaelewa uzuri. TM alikuwa ni timu gani huyo? Jina yake imenitoka lakini ni marehemu alidedi.
Oh, marehemu nani?
Jina yake imenitoka.
Nani huyu? Aha. Alafu
Yeye ndo alikuwa ananiongelesha nini. Lakini nikamwambia haiwezekani. Na si hata haiwezekani juu sitaki kusign ama juu kuna issue nyingine. Ni mimi. Religious beliefs zangu.
So kutoka hapo sasa ndio Gor wakakuja on board sasa. Ama walisikia Haji amekata kusign huku Tusker ama
Sasa alafu kitu fani ni koko bado siku 3 window ifungwe. Nimekaa hivi nashindwa, kwani sasa hapa kunaendaje? Hakuna sasa nimesha angusha Tusker. Sitaki kusign Tusker. So ni wameacha kupiga simu.
Sasa wameona unaongea na the big dog sasa. Unasema na ile salary yao ya pesa ngapi Ogutu?
Nashindwa sasa hapa rada ni gani? Lakini at the end Zico akanipigia. Ni aje aje? Nimeona kwa gazeti ABCD hivi na hivi, nikamwambia kwa gazeti iko hivyo lakini si hivyo venye iko. Akaniambia kesho unaweza kuja kwa ofisi nini? Naweza kuwa niko na time, nikamwambia sawa. Kuja tukapatana naye. Na Zico na Rachel kwa ofisi. Tukaexplainia venye kuko. Akaniambia ni sawa. Akaniambia uko tayari kusign Gor? Sikufikiria mara mbili.
Hiyo ni salary sasa chair ama coaches.
Chea sasa. Mimi sikufikiria mara mbili. Nikamwambia niko sawa, mimi niko tayari. Na hiyo saa ndo Tuzo ameingia Gor.
Oh, sponsors ndo wamecome on board.
Unaona? Nikasema mimi niko tayari. Sasa hapo ndo nikasign.
Sasa hiyo season unaweza tuambia ilikuwaje? Hiyo season nasikia ulisign ilikuwa 1 year ama ilikuwa 1 year contract, yeah?
Season hiyo ilikuwa kwa 1 year.
Because hiyo ndio time mlikuwa mmesign na the groups of likes of akina Selenga wametoka Gor. Sasa team ni moto.
Timu mbaya ya
Wana top players sasa. Wakikusign walikusign kama position gani?
kama offensive.
Offensive player.
Nisainiwa kama offensive.
Na Thika ulikuwa unacheza bado offensive ama?
Thika sana nilikuwa kunacheza 10 offensive na za striker. Unaona?
So hapo forward line kote.
Yeah. Sababu aliko ni tulisainiwa wachezaji kadhaa. Alafu tulisainiwa, kuna wale wachezaji wamesainiwa, kuna huyu amesainiwa na pesa mingi. Kuna sasa siasa ilianzia hapo.
Oh,
Hawa kitambo hawajaongezewa do.
na ndio wanaliongezewa pesa. Juu sponsor imekuja on board.
Hawa kitambo hawajaongezewa do. Sisi tumekuja tumepewa do mingi nini. Yes, unaona? Alafu sasa ikafika mahali result hakuna.
Wakaanza kulaumu wale wageni.
Hawa wamekuja wanapewa pesa mingi na hakuna kazi wanafanya.
Wanakula chapa mob.
Unaona? By the way walikuwa wana expect kushinda ligi because Gor iko number 2. Tusker number 1. Ngangana ngangana. By the way pia mi season haikuwa season poa kwangu. Ile ilikuwa kuna poa chance labda niingie second half. Game kuanza labda nitaanza moja, mbili. Unaona? Tuseme game nimeanza naweza hesabu goal. Hizo dabi mbili. Dabi zote by the way nimeanza.
Na experience, tuambie hiyo experience ya derby. Unajua hiyo ni game ya pressure mob. Alafu unapata hiyo ni new signing, alafu wenye unasema chapa sasa nyinyi ndio mnakula do team. Wale wapewi do.
Sasa kitu iko ni hiyo pressure mi siku ya haikuwa hivyo sana, haikunichukua sana.
Because I believe hiyo ndio game umeshacheza na fan base, unajua Gor na AFC pale. Ukikosa kuperform ama ball ipotee.
Unasema ni kama umeua.
Ule nani?
Ni kama umeua. Pressure ilikuwa kwa unapata ziko na hiyo dabi coach anatutoa. Anambia tokeni nje. Mnatoka nje mnasikia kelele venye mafans wanapiga nduru nini nini. So inaanza kuingia mapema.
Oh, uanze kuadapt nayo.
Una adapt mapema inakuingia. So ikifika time ni game, Unacheza tu kama kawaida. Mi by the way, mi nilikuwa mpira nacheza, nilikuwa nashindwa tutacheza saa ngapi. Unaona?
So wewe tayari mentally ulikuwa tu sawa.
Mimi nilikuwa nataka tu tucheze.
Hiyo pressure si ati ilikuwa inaku.
Mimi nilikuwa tu sawa. Pressure ni ya soda. Unaona? Kama sasa hivi unapata wachezaji wengi anajiwekea pressure. Mchezaji anajiwekea pressure. Hakuna kitu mchezaji atafanya extra yake. Mingi atafanya ni ile kocha amemwambia. Unaona? Kocha amekwambia hapo ukifika leta cross. Huyu amekaa ameshaziba. Wewe unataka kuleta cross? Hapana, si utajiambia tu. Sasa unaona?
So unajua ndio uko kwa pitch, unaona hiyo situation venye kuko.
Sasa hiyo wachezaji wengi wanacheza na hiyo pressure.
Yeah. Badala kucheza sasa ina kill ile football yake ile sasa.
Yeye anataka kufurahisha coach. Wewe unasahau wewe ndio king ukiwa hapo hivi.
Yeah.
Ukiwa hapo ndio king.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu atakwambia kitu.
Coach ni system tu. Ukiwa ground sasa wewe piga.
Coach yeye ni kukuguide.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Anafaa kuguide. Ni aje aji umepotea kidogo.
Yeah. Yeah.
Rudi hivi.
Yeah.
Unaona? Hakuna coach utafanya kitu poa akwambie usifanye.
Yeah.
Unaona? Atakwambia tu labda umeenda hivi sana. Rudi hivi kidogo. Yeye ni kukuguide tu. Unaona?
Because I believe at the end of the day tunataka results, na results ziko tu poa, haitakuwa na story.
At the end
Na Haji, hizi derby za saa hii compared na hiyo time, una feel nini imechange?
Sahii mimi naweza sema hakuna passion. Unaona? Hakuna passion. Sababu unapata hiyo time unaenda dabi hivi unasikia enyewe hii ni dabi. Unaona? Unasikia yani ukiangalia hii timu ya FC kuna wachezaji. Yaani unaona yenyewe tunaenda dabi.
Yeah.
Ukiangalia Gor kuna majina, ukiangalia FC kuna majina, ukiangalia mafans wamekuja nini, kila mtu ako ready. Kila mtu yani ako game ya atmosphere yani ya game ya derby unaifeel, una feel atmosphere ya derby. Jazi zimevaliwa kitambo nini.
Yeah. Yeah.
Sasa lakini mimi naona ni kama si ball peke yake.
Ina mambo mingi sasa.
Ina mambo mengi, mengi mpaka siasa.
Yeah.
Unapata mtu ako na siasa zake huko, lakini anataka kuitumia wapi?
Na itakuwa mpira sasa. Yeah.
Hapa si ndo amepata, labda amepata platform ya kuangusha hiyo nini yake.
Platform,
Anakwambia Ray we Ray unaniambiaga nini nini. Hivyo hiyo design. But mimi naweza sema yaani hiyo passion ya ball imeenda chini.
Tuseme tu in terms of vijana. Don't you think ama wanajua ni wa deadly? Unajua saa zingine mtu pia alisign Gor kwa miaka sijui miaka ngapi? 18 ashaanza game zote. Ile tu kujua mtu ni mdeadly awak ama nini, cause sioni ile rojo. Unaona ile time yenyu bana, hata ukikaa bench unajua fulani fulani naye atapiga shughuli.
Unajua?
Sasa,
Unajua sasa kitu iko nini? Mimi nadhani sijui ni hiyo time si tukicheza ball ama ni nini. Kila mtu ako na siri yake. Siri yake ni gani extra? Unapata mtu anafanya extra yake. Yaani hiyo ni siri, mimi sitakwambia anafanya nini. Lakini ako na extra, labda mtu anaenda gym, labda mtu anaamka 5, anakimbia. Sababu gani anajua mimi nikienda hii tunaenda pata na FC. FC pale kuna nani? Kuna Ray, kuna nani? Unaona? So si lazima nikae pia mimi niko prepared.
Uko umejipanga bana, well prepared.
Si ati naenda pale alafu ni game kubwa.
Umepiga tu ile tizi ya coach pekee.
Haiwezi. Haiwezi. Unajiangalia pia tu wewe mwenyewe.
Amina,
Na wewe endelea tu.
na swali moja. Hii jina Jian. Unajua jina ni Haji Mwachoki. Hii Jian hii ilitoka wapi?
Jian ilitokea nani? Jian moja tu.
Jian moja. So hiyo nickname ilikuja ukiwa Thika ama Gor?
Sasa hiyo Jian ilikuja hata si QNC, kabla hata nikue,
Ulikuwa na historia kabla hata uanze professionally ama
kabla hata nikue Gor ama nini. Jian ilikuja nikiwa hata high school.
High school. Ulikuwa striker nini?
Mimi nilikuwa striker number 9.
Number 99. So what happened along the way?
Sasa sijua ni ile mali yote unaiko unacheza.
Yeah.
Mimi nimecheza mpaka fullback. Yaani career yangu ile nikianza kucheza,
Kote kote.
Mimi naweza sema mimi nimecheza kila mahali. Nimekuwa mpaka keeper.
Mara ya kwanza yani nikianza ball, mimi nilikuwa kipa.
Huku tunacheka.
Papa anasema ati fullback haizi vya namba 10.
Azile tu.
No, fullback hawezi fanya hivyo.
Si ndio ball player amesema alikuwa anapiga na fullback.
Unaona?
Umesikia amepiga mpaka
Haji hajasema alivaa jezi 10.
Lakini sasa hiyo design ni ile design ya ni utoto. Unaanza ball ile unaona best yangu alikuwa kipa. Sasa labda ninataka kuwa kama best yangu nini. Lakini nikaona hii haiwezi. Wewe kukaa tu hapo hivi unapigiwa, unaumizwa nini nini, nikaachana nayo.
Maumia umia. Ndaka.
Sasa nikasema acha nicheze ndani. Ikakuwa mimi nacheza na watu wakubwa.
Aha.
Unaona?
Aha.
Timu kubwa, timu A. Hatuchezi na youth. Ikiwa Koles, Haji, kuja, jalizia. Unaona? Sasa hapo mimi ndio nilikuwa najalizia.
Unapiga maviraka viraka, wewe ndio kiraka.
Viraka mali yote ilikuwa ni mimi.
Piga kiraka.
Fullback imekosekana, Haji cheza hapo fullback. Na anacheza fiti, walikuwa wananipenda nini. Haji cheza hapo offensive. Hizo ndo namba nilikuwa napewa na watu wakubwa. Fullback ama offensive. Mahali ambayo yani haitakuwa ni lakini hapo katikati haina pressure mingi.
Haina pressure mingi.
Sasa I guess hapo ndo nikawa nazoea kucheza youth. Sasa kwenda youth, coach wa youth akanionyesha wewe nataka kuwa striker. Sasa kuanzia hapo youth, mimi ndo nikakuwa striker. Sasa striker nini, high school, St Anthony. Mimi by the way nimesafiri nikiwa high school. Form 3 nimeenda Dubai. Nimehepa shule.
Ball bado ama?
Bole. Opportunity imekuja.
Hiyo opportunity ilikujaje bado ukiwa shule ba? Hebu tuambie.
Kuna wasee walikuwa wanatafuta ma striker. No. Mimi niko shule nini, wamekuja trial Mombasa. Mimi niko Kitale. Trial inafanya Mombasa. Sasa kuna best yangu, yeye alikuwa anajua wasee. Hata anaitwa Abdi Simba. Amecheza ball pia Kenya, amecheza Sofapaka.
Alikuwa sofa.
Alikuwa
Akanipigia simu ni aje? Kuna wasee ya Waarabu wamekuja, kuna trial za wiki 2. Sasa itakuwaje? Sasa ibidi sasa mimi nijue venye nitatoka Kitale mpaka Mombasa.
Mpaka
We Haji, kwani ulikuwa umeficha simu kwa ngodha huko shule ama? Hiyo time unaona simu aje bana?
Sasa si tulikuwa tunasoma tunasoma na Madeiskola.
Ripoti imemfikiaje?
Tunasoma na Madeiskola.
Oh, so
Kuna watoto kuna wasee fulani hivi Madeiskola wanajieza eza.
alikuwa kofiti.
Wako fiti wa Kitale Maize Miller sijui watoto wao. Unaona? Sasa wao ndio kwa na communication iko ni wao.
Oh.
Unaona? Hata kitu yote ilikuwa kwao ndo naambiwa, wanakuja wananiambia. Si hati simu ilikuwa kwa shule.
Wewe ni ripoti inakufikia tu, inakufikia.
Information itakuwa kesho. Unaona? Information inakuwa kesho. Ni aje huyo jamaa amesema nini uende hivi na hivi. Wewe ujue sasa hii nilidelay wiki. Nikifika huko wiki trial imefanywa wiki.
Na ilikuwa wiki 2.
Wiki 2.
So wiki moja isha.
Ishaisha. Watu wamechaguliwa chaguliwa. Mimi nimefika hapo hivi usiku nimeenda nimeonyeshwa hao wasee. Hao wasee wakaniangalia hivi wakaniambia, ha, Haji, 50% umepita height.
Wow.
Unaona? Nikasema amenipatia hata moral.
Ball iko hivyo good, unataka
Unaona?
Haja kuona hata na ndimu.
Hajaniona, ameniambia 50% height uko ndani.
Already uko ndani.
Sasa nataka kuona 50% kwa kiwanja. Hiyo siku nililala na amani sana.
Umepita bila kuguza ball.
50%.
Good.
50% kwa kiwanja.
Wanaangaliaga siku hizi height bana, labda mtu bonzo.
Unaona? Sasa nikaona hii itakuwa rahisi. 50% kwa kiwanja nimeenda ta ta ta. Nikafanya kenye kocha nataka kuona. Unaona? Kuna striker kwa amechaguliwa, ilibidi atolewe. Huyu ndo anafanya kenye.
Andoloko lini? Juu umetokea sasa.
Alikuwa mfupi.
Yeah, alikuwa mfupi.
Wa small man bana.
Alafu nini ikahappen?
Sasa hapo ndo tukasafiri. Tukaenda Dubai huko. Kuna change citizenship nilikuwa nabadilisha. Vitu zikuenda right tena.
Nini ili happen?
Huko tulikaa huko like 1 year.
Ama kulikuwa na agent hapo katikati pia anapiga shughuli.
Hiyo sasa inasemekana kulikuwa kuna agent anadeal na sasa hajui achukue wa Tanzania ama wa Kenya.
Inategemea sana labda mwenye anatoa do.
Sasa ilikuwa kwa hiyo design.
Sio zero zinakuwaga story.
Unaona? Ilikuwa hiyo design huwa sisi tukisainiwa kuna pesa fulani huwa atapewa.
Wanatarajia.
But Haji, umekaa Dubai 1 year, umecheza magames, ndio? Si washaona Kitu yenye uko nayo ama
Potential yako.
Sasa si ati hivyo, si hivyo venye unafikiria. Yani sasa ilikuwa kwa mimi niko na change citizenship. Si ati ilikuwa kunaenda kama professional. Unaona? Mimi ilikuwa lazima nifichwe fichwe.
Oh, juu ulikuwa bado myang.
Ushaona? Nilikuwa young, nilikuwa 16 years.
Mbona hukuchange?
Hujafika.
Sasa si ndio hizo ninakwambia sasa vitu hazikwenda right.
Mradi. Wewe si nilikwambia mradi inaharibu kila kitu.
Watu wanapiga mradi pesa hiku.
Mradi iliharibika. Unaona? Ikakuwa after one year ikakuwa hatuwezi pewa passport. Unaona? Kuna besti zangu wawili walirudi before hata visa zao zi expire. Unaona? Wao wakarudishwa. Watatu. Tukabaki wawili, mimi na Mtanzania mmoja. Unaona, ma striker zote. Yaani sijui, yani naweza sema ni bahati. Unaona? Kwa game tukienda, huyu Mtanzania akifunga mimi nimefunga. Akifunga mbili nimefunga mbili ama moja. Yaani ilikuwa lazima tufunge.
Hivyo tu.
Coach ni Mfaransa. Coach anasema mimi nitakaa wawili.
But document zako bado zinaleta noma huku nyuma.
Mimi nitakaa wawili.
Do ulikuwa unashika.
Hapo sasa sijui wewe ni mdogo ampei do.
Sasa accommodation nini, mnalala wapi sasa?
Unapewa tu allowance, accommodation mnalala poa. Wako na academy, wako na build, yani ni timu imejipanga, timu ni first class.
Oh, kuna facility yao nini?
Si kama huku ati tena ukuja yani uanze kuhangaika sijui utakula wapi.
Tafute keja sijui huko wapi.
Umeenda umepewa kila kitu, umeambiwa hapa ndo utalala, utakuwa una train pale, gym iko hapa. Yaani unaambiwa kila kitu, unaona. Ni kitu zimejipanga, si ati hata utatafutana nayo.
Unapiga friendlies ama games za league?
Zi. Nacheza game. Unaona? Naenda mnacheza game.
Mpiga game kama ngapi huko?
Game kama nne hivi. Unaona? Game kama nne, lakini sasa si zile si za ya tournament.
But kulikuwa na mas
Game hizi za mnaenda labda ligi, timu inacheza na timu fulani. Naenda mnacheza nini? Sababu hapo hatujapewa vibali.
But fan base ilikuwa, kulikuwa other scouts walikuwa wanakuja from different parts kuona hizo magame ama ilikuwa tu
Sasa tunaona sasa ilikuwa kwa yani sisi kuna venye ilikuwa pia si game zote tunachezeshwa. Si ilikuwa kama tunafichwa. Unaona? Mambo yetu haijakuwa poa.
Wanangoja huku mambo za documents nini.
Mambo documents zikiwa poa sasa ndio.
Watu expose sasa.
So sisi tulikuwa tuna survive hivyo, labda allowance unapewa 500. Unaona? 500 ni pesa mzuri. Unaweza tuma home.
Sio ni pesa unaweka tu kwa mfuko, jo kulala kila kitu ishashughulikiwa huku.
Yaani hiyo ni ile hata ulikuwa unatuma home tu. Hauna mahitaji. Kila kitu unapata nini. Unaona?
Alafu sasa after one year, nini ikahappen?
After one year sasa unaambiwa wewe ni aje? Unafaa kurudi home next week.
Hivyo tu.
Coach unamfuata coach ana kwanza niliambiwa hivyo, nilisema ni sawa. Sikwenda mazoezi hizo siku mbili. Kwa nishaambiwa wewe visa yako nashughulikiwa, unafaa kurudi home next week. Unaona, unaambiwa mapema ukuwe prepared. Si ati kesho, wewe kesho unasafiri. Ikabidi siku mbili sijakwenda tizi. Siku ya tatu nimepatana na coach. Coach ni Mfaransa. Nauliza ni aje, mbona hukuji tizi? Coach hajui kitu.
Hajaambiwa.
Yeye hana habari unarudi home.
Hajaambiwa. Coach sio ameandikwa kazi tu.
So yeye kwa mind yake alikuwa anajua na kuretain kama player, anabaki na wewe.
Sasa ikakuwa we kesho, akaniuliza mbona, nikamwambia mimi nimeambiwa nasafiri next week narudi home. Akalia how? Why? Unaona? Yeye kumbe hata hajui kitu yote. Kienda kuuliza huko anaambiwa ABCD, vitu haziendi hivyo. Sijui hufai kusaini, sijui maforena wangapi. Hatufai kupeana passport. Oh, kumbe kuna masheria zao. Unaona? Hatufai kupeana passport hivi, hazipeani hivyo. Unaona? Ikakuwa deal ime backfire hivyo. Hata labda tusingekuwa hapa hivi. Ingekuwa labda niko huko.
Sema uko Kenya bahati mbaya.
So ukarudi home.
Nikarudi home.
Sasa St. Anthony's tena ama tena unaanzaje?
Sasa si nilirudi home sasa, niliporudi sasa mimi nilikuwa nataka kumaliza tu Mombasa.
So ukaingia chuo huko.
But huyo nini mwalimu Nabungolo akaniambia we kuja. Kuja Mombasa, nini Kitale, rudi tu. Nikasema ni sawa, acha nirudi. Sababu pia nikaa Mombasa hivi nikaona bado, nikarudi Kitale.
Ukamaliza huko chuo.
Sikumaliza. Nikacheza huko season hiyo hiyo mwaka nilirudi. Nimekaa huko mwaka mmoja. Ilikuwa ni 205. 205. Tukacheza nationals, tumeshinda.
Baada ya hapo nikasign Coasters.
Coasters.
From tu chuo direct.
Niko form 3. Nikasign Coasters Mombasa.
Costa sasa walikuwa wanacheza league gani?
Premier League.
Ah.
Unaona?
Ah.
Ilikuwa kwa, lakini ile Coasters inakufa kufa.
Yeah.
Unaona? So ilikuwa inahitajiwa vijana. So sisi ndo tulikuwa tunakuja wa Mombasa tunainukia.
Mpiga overall sasa team.
Sasa sisi ndo tumeinuka. Tukasign. Sasa baada ya kusign nikakuwa siwezi kwa Kitale na Mombasa.
Ni Mombasa.
Inabidi uchague mahali moja sasa.
Nikabidi nichague mali moja. Ikabidi nikamaliza, nilimaliza Mombasa High.
Yeah.
Mombasa High nilikwenda tu formality.
Yeah. Wasema formalities.
Oh, when class?
Huko tu.
Si, sasa unajua sasa ni ile ushakuwa ushachanganywa na hapo na Coasters na kulipa 7K. Wewe uko shule unakuwa 7K.
Hey, 205.
Alafu 7K unalipwa na soso.
So.
Zimejaa kwa bahasha hivi soso.
Sasa bahasha imefura, mtu anaona uko na do.
Imefura hivi mpya mpya.
Ukitoa toa kabla ufike thao ni maso karibu.
What?
Unaona sasa hapo nasema hapo ndo yani sasa nikaanza kuwa serious na ball. Unaona ile kabisa.
Yeah. Yeah.
Cause nikakuwa sasa napata support home.
Yeah.
Support pia nimepata home kubwa.
Nani alikuwa na kumentor?
Sasa unaona kuna mimi nimekaa mtaa ambayo watu wachezaji wengi walikuwa ni mafootballer. Kina Librek, nimeona kina Librek, kina huyo Abdi Simba, Babadi. Yaani wachezaji wengi kina Patrick Osiako. Unaona nimeona yani Armando.
Armando.
Yaani wakikua ni sisi tukiwa tunakuwa sisi tunaenda kuangalia. Wanatuweka hapa mbele ndo tuingie na wao.
Yeah.
But nani alikuwa na kuguide?
Tadi.
Juu umeongea hapo umesema coach anakuguide. Wewe vile unaelewa ball, coach anakuguide.
Sasa mtu ambaye alikuwa ananiguide, yani mimi naweza sema ona huyo Abdurazak Abdi Simba.
So life
Alikuwa?
Yeye alikuwa yeye ndio naweza sema ndio mentor. Unaona? Tumekaa na yeye, unaona? Alafu yeye alikuwa anacheza mpaka national team. Anakuja mtaani amepiga matrack za national team.
Yeah.
Unaona we? Anakuja kuna doa anapeleka mahali, una spend, una enjoy.
Yeah.
Unaona? Mimi nataka kuwa kama jamaa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hiyo kuput hiyo effort nilimuona yeye.
Yeah.
Unaona?
So tuseme alikuwa kama idol wako.
Penye idol
Na hiyo list umesema unajua ni watu wa deadly sana. Kwani coach huko alikuwa nani? Hiyo list umesema si mchezo.
Hiyo squad akina Ali break.
Coach alikuwa nani mtaa?
Eh.
Hiyo time. Lakini sasa unajua si ati wote walikuwa, wote wengine walikuwa wanacheza wakitoka Coasters. Sasa ni ile Coasters ndio kwa inakuwa.
Yeah.
Wengine sasa wakawa wanaenda. Kama wachezaji watatu akina Librek akina nani walitoka wakaenda Mumias.
Yeah.
Yeah, ikawa tunabakia na wengine kina Abdurazak.
So wewe ukigrow hapo, coach mgani aliplay role kubwa for you?
Oliver, kuna kocha alikuwa anaitwa Oliver Bango. Huyo ndo tulikuwa naye nationwide. Mimi nikiwa sasa hata nikiwa na St Anthony form 3 nilikuwa nacheza nationwide.
Yeah.
Ilikuwa kuna time na hepa shule unatumiwa fare, weekend unahepa nenda Mombasa.
Yeah.
Labda hata game ni Nairobi.
Yeah.
Wanakulipia fare, unakuja mnacheza game, narudi shule.
Yeah.
Sasa ukirudi shule kuna kadoo kiasi ya kuji maintain huko.
Unaweza jimaintain, una balance vitu sasa.
Unaona? Sasa coach yeye ndo baada ya kutoka nationwide. Mimi nikitoka hiyo nikiwa shule nimesign nationwide, second leg ikiwa inaenda kuisha. Second leg nimefunga funga mabao. Nimeshindana striker wao. Striker wao ambao ameanza ligi. Unaona?
Wewe kuja katikati.
Mimi nimekuja katikati na nimefunga bao mingi.
Yeah.
Season ikianza huyo coach akaitwa Coasters.
Yeah.
Mtu wa kwanza kunisign ni mimi.
Ni wewe akaenda naye.
Haya, akaenda. Yaani huyo ndo alinipatia
Chance.
Hiyo chance, opportunity hiyo.
chance, opportunity, yeye ndo alinipatia opportunity.
Yeah.
Game ya kwanza nimecheza agrochemical, debut yangu kwanza huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kina Libreak sasa ndio kwa na guide.
Sasa wale ma senior players sasa ndo walikuwa wanachukua hiyo role.
Masini, nimecheza first half, yani first half nimecheza, yani nacheza tu kawaida.
Yeah.
Shika ball natoa pass.
Yeah.
Alibreak ananiambia ni nini? Acha uoga.
Kana ball, cheza ball.
Unachezaga hivi mazoezi? Ah, sichezagi. Sasa unajua niko na uoga, game yangu ya kwanza sijui sitaki make mistake, utaki noma.
Utaki noma.
Kwambia cheza, chenga watu. Unaona? Second half imekuja.
Hiyo kujiamini. Nimechukua kwanza, nimechengana, nimeshoot ile ya uoga, ile kushoot ya uoga. Imefika, kumbe naweza. Hapo sasa ndio kila kitu ikaanzia hapo.
So tuseme growing up kama mchezaji ni hao ma senior players ndio ilikuwa shell yako.
Exactly.
Hao ndio walikuwa wanakuguide. Haukuwa na mtu labda tuseme kama labda father figure nje, guardian nje mwenye anakusukuma ama una talent yako, anakuambia aje unaweza, vitu kama hizo.
Sasa hapo kwa guide ya ni ona mother sasa alikuwa kwa anaona sasa, unajua tumeishi tu kwa mtaa. Alikuwa anaona tumeenda timu yetu yani mtaani tulikuwa na timu poa. Nasema mimi nimelelewa mahali ambapo yani talent ilikuwa tupu.
Tupu bado imejaa.
Nacheza ball, mnaenda kila tournament hizi ma leagues ndogo ndogo za watoto hizi, tunakuja na kikombe. Tukishinda lazima tuzunguke mtaani. Weka weka kitu kidogo, nini ushaona?
Lazima waweke bana.
Mother anaona naweka nini, unaenda home hivi, unafika amekuchemshia maji, anakupatia paracetamol, akwambia, unaona?
Ni timu ya mtaa. At least kuna furaha fulani. Tulia sasa upole.
Sasa unaona, anaanza kukupatia ile morale, akwambia lakini masomo usiache.
Recovery. Yeah, balance.
Mimi kwanza hata hiyo nikitoka Dubai nilikuwa nasema mimi sitaki kusoma tena. Akaniambia pana,
Lazima balance.
enda usome, maliza tu.
Yeah.
Sitaki result sasa.
Yeah.
Nenda umalize. Si ashajua sasa mimi ni ball.
Yeah. Yeah.
Nenda tu umalize. Endelea na mpira yako.
Yeah.
Na mbona unafikiri maplayer Mombasa ni wase wa flair?
So
Si kama si watu wa Nairobi, ndio si ni watu wa job.
shughuli.
Lakini nyinyi wazee mna grow na kuna ka flair, touch, kuchengana nini. Mbona una feel hivyo ndo nyinyi mnatoka?
Sasa unajua sasa ni ile kitu naweza sema ni yani toka utotoni umezoea hiyo kitu, mnacherengana. Yani hiyo ndo kitu yani umezoea. Unaona? Hakuna ati ya bidii mingi ati kukura ni ni tuchengane, Sisi time yetu tulikuwa tunashindana venye utapiga mtu chobo na kanzu.
So I think hapo ndo tunasema wachezaji wengi Mombasa unapata wanapotea juu unapata ile tu kuchenga chenga, ile bidii, ile extra, ile niko na vision fulani. Unaona kama ulikuwa unasema siku moja nataka kucheza mahali fulani, kitu kama hiyo. But pale mtaani unajua bora mtaa anajulikana, mimi ni mnoma, nichenge kanzu. So tunasema ile final unacheza ball kwa nini?
Shida sasa unajua shida ni gani? Unajua pia saa ingine pia inategemea pia umetokea wapi.
Yeah.
Unajua saa ingine pia shida pia
Inakuchapa mpaka
zinakufanya ukue strong.
strong.
Lakini ukiangalia sasa mtu kama sahii, hana shida. Sisi kama sisi unapata labda ni football peke yake ndio inakufanya, ni ndio ile game ambayo labda ndio unaweza ku afford. Ile game rahisi wewe kupata.
At least unaweza cheza na furaha fulani.
Bila shida yote, bila sijui kuambia madhi yako sijui nipatie hii, nipatie hii. Unaona? Lakini sasa hiyo unapata kuna sijui nini, kuna nini, kuna PS, kuna ako na option.
Sasa hizi, options ziko mingi.
Wewe ilikuwa ni kama si baharini, ni kwa kiwanja. Unaona?
Kweli.
Asubuhi kwa bahari, jioni kwa kiwanja.
Kiwanja.
Asubuhi kwa bahari, jioni, ama jioni kwa bahari, asubuhi kwa kiwanja. Unaona? Kwa tunafanya hivyo. Hauna time nyingine. So ni ball tu.
Haji, unajua kwa hii show tumekuwa tukisumbuka story ya developmental aspect ya ball. We ni msa ulikuwa unaepachua form 3 kwenda kucheza ball ya league. Na sasa hii tunazusha tunasema quality of player yenye tuko nayo kwa league haiko poa. Unaweza advise ma clubs ende zichukue watu wako form 3. Obviously si ati utumie mse fair ati chini ya maji ati akuje game, but tuseme Gor waende wa identify mtu yako 16 wampe chance.
Yeah. At an early age.
Unadhani hiyo kitu inaweza tusaidia?
Okay, sana tena mimi naweza sema mfano mzuri unajua ni gani?
Yeah.
Ukiangalia Thika United. Mi katika wale watu wa Thika United wamechukuliwa na Brookside. Brookside walikuwa wanakuja wana identify wachezaji kutoka shule.
Kutoka kwa mashule.
Na ukiangalia hiyo game za shule ilikuwa ni kama finali game zote za shule.
Yeah.
Unapata sijui ati Mombasa yao Kamkunji. Grao imejaa hivi, kila mtu anataka kuangalia hiyo game.
Yeah.
Sijui St Anthony, sijui nani, kila mtu anataka kuangalia hiyo game. Sababu gani? Kuna talent.
Yeah.
Alafu bado hiyo ni uko kwa prime age, hiyo ndio ile uko na hiyo nguvu. Unaona?
Unaweza jiexpress.
Kuna kitu ya kufanya kitu yoyote hiyo time. Ku make mistake au ufikirie, una akili yako hivi
Haufikiri do, hakuna mambo mob.
Ni kujiexpress tu, ucheze tu ball.
haijakuwa, unaona? Hata mimi naweza sema hiyo ndio kitu hata ilitusaidiaga.
Yeah.
Unaona? Unachukuliwa ile hata uko ya young age, unapewa hiyo opportunity.
But sasa wakiwachukua wanawekwa kwa system, unajua utaingia kwa senior team automatically. That means kuna ile youth team, si ndio? So kwa youth team kuna hiyo setup, wanawagrumaje?
Sasa
Unajua ukishachukua player lazima sasa umlete sasa hapa kwa team.
unaona kama sasa mimi nasema Thika walikuwa na kuita una sign. Wewe ndio umalize shule. Unaona?
Contract uko nayo.
Wewe ukishamaliza shule labda, lakini sana sana most of the time, unless wale wanasomesha. Kama wale watu ambao anajua huyu nitamchukua, huyu atakuja kucheza. Walikuwa wanapiki hivyo. Kama mimi nilipikiwa mimi, Aswani, Deno na Shei na Yusuf Juma. Unaona? Sasa yani sisi karibu
Yusuf Juma lefty. Ule lefty ule.
sasa hao watano sisi karibu sote watano tulikuja tukacheza United. Unaona? Tulikuja tumeingiana. Hatuku take time. Mimi kama mimi nimetoka shule hiyo 26 207 nimekuja Thika United na nimeanza kucheza.
Direct.
Direct. Sasa sijui ni juu mimi nilipewa hiyo privilege mapema. No. So mi sikuwa hata na hiyo pressure ati sijui ati naenda kucheza Premier League. Because Premier League nilikuwa nishacheza.
Wewe ni ball tunataka kucheza.
Sasa ni ile dream. Sasa mi na focus tu na hiyo dream, na chase hiyo dream. Nakwambia hapo nje tukiambia ilikuwa ni dream yangu ni nicheze Thika United au Mathare. Sasa ni hiyo ushaambiwa sasa wewe unafaa kucheza Thika United. Sasa ilikuwa ni kufocus tu.
Nini ulipenda about Mathare na Thika United that ulikuwa na dream ya kuchezea?
Sasa unaona ile unaingia study umekaa hivi. Unaona tu venye wamejipanga. Unaona Mathare wako ni vijana wengine, unaona vijana wako smart. Wamekuja wote wako uniform, unapata kama Thika wamekuja wamevaa kapa full mpaka viatu.
Sponsor kit juu chini.
Sponsor nini, Mathare imevaa sijui kimbo sijui ng'ombe. Unaona?
Lakini hakuna do.
Sasa iko KPL watu wanapiga nini kweli?
Taki?
Wakienda game tunampiga tu looks.
Hapana.
Wagutu anavaa ile sponsor ya kitambo, mwingine anavaa ingine.
Na
Mchanganyiko.
Haji, kwa gari yako, your biggest game, ile game ulipiga ilikuwa gani yenye una feel, hey, game man, hao wazee wananikumbuka? And the worst game unaweza kuwa unazikumbuka?
Game ambayo nimecheza fiti.
Yaani uli kabisa.
Kwanza mimi naweza sema ni debut ya yangu national team.
FC na Gor.
Naona Kenya na Angola. Na nilikuwa hata nimetoka shule. Za 2007. 2007 mimi nimecheza national team. Fresh from school. Hiyo ni game ambayo hata nimecheza fiti na yani mpaka sasa naweza kumbuka. Unaona?
Hiyo squad bana, hebu tuambie hiyo squad ilikuwa na kina nani? 207. Hata young age bana. Si walikuwa wazoefu, walikuwa kwa hiyo team.
Kina Bu, unaona? Kina Lefty, Njoro. Sasa yani kuko wengi, Oliech, Oboya, kina Collins,
Gatuso.
Siga tu so coach wa nini wa Kahawa, Collins Oduor.
Sodor.
Oduor.
Mtu wangu mbaya, Englishman.
Kina yani kulikuwa na wachezaji wengi, wachezaji wazuri wazuri.
Sasa wewe kukujaza young jana mdogo, hukuwa na feel hiyo pressure? Unajua hii ni national team bana. Hii ni Kenya mzima unabeba kwa mgongo.
Pressure ilikuwa.
Sasa ile team ya mtaa tena.
Touch yangu ya kwanza nilikanyaga nyoka.
Sikia huyu hajui ball.
Na niko Russia, hii side ya Russia huko. Na offensive.
Unasikia tu huyu hajui ball.
Nimepewa boli hivi nimekanyaga nyoka, ukisikia huku nyuma watu wote wamelia.
Oh nani?
Na nimevaa namba 10.
Kwenda.
Na nimevaa namba 10.
Unasema touch ulipiga ukakanyaga nyoka alafu mafans pale.
Nduru. Yaani mpaka unasikia huku nyuma venye watu wamepiga. Hiyo hai.
Unasikia roho ni kama imeenda hii side nyingine sasa.
We. Sasa hapo unapata Abubakar Yusuf hapo alikuwa Tusker. Akanihitaji njoo. Kuja ndani kwanza. Kuja ucheze. Unaona? Unaona anakuja ananiambia cheza, ananipatia ball. Rudishie. Yaani sasa ananirudisha, ananipatia hiyo confidence, shika.
Wanaleta ile confidence ile.
Sasa nikaingia kwa game.
Akanifukuza sasa. Toka, enda nje sasa.
Ukarudi tena huko kwa line.
Sasa si nisharudi kwa game. Sasa kwa line huko sasa ndo niweze nimecheza fiti. Nimeleta cross hapo. Ma cross cross ta ta ta, nimechenga nini. Game imekuwa fiti. Nimecheza yani katika game ambayo nimesema hiyo game nimecheza poa. Yeah.
Na the worst game yenye unafeel hukucheza poa?
Ilikuwa ni same same national team Kenya na Tanzania. Nilitolewa first half.
Ilikuwa wapi, huko ama kwa hapa?
First half ilikuwa kwa we.
Aliyeingia anayeingia anayetoka.
First half imeisha. Changing room aje urudi.
Hivyo ndo uliambiwa. Ukajua tu.
Hata si mimi mwenyewe najua. Unajua mchezaji ana feel.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Yani siwezi kuelezea. Yani mimi nilikuwa siko. Totally.
Ama ni zile mavitu tunasikiaga nini nini, huoni ball?
Yani boli iko napewa lakini ya uchezi wewe. Si wewe yani mpaka unaona ai hii hata kutolewa ni sawa.
Umetiza, ulikuwa sawa, ulitrain fit kila kitu.
Uko sawa Lakini sasa unajua kuna siku tu unajipata wewe.
Ni ile siku.
Nimecheza hata niko ndani ya grau ile unaona yani unajaribu kitu yote yani kujiredeem.
Inakataa.
Ya inakataa. Unakubali tu.
So tuseme tu ilikuwa bad day in office, ati kulikuwa na mambo mob nini nini.
Bad in the office. Inabidi.
Mentally ulikuwa unaitekaje? Because mi nikiplay nilikuwa na game mbaya, unataka tu ujifiche wase wasikuone. Ile day ulikuwa unacheza game mbaya ulikuwa unafeel aje? Na ukicheza poa ulikuwa una operate aje?
Nilikuwa nacheza game mbaya, mimi nilikuwa nakubali. Mimi mwenyewe najua nimecheza vibaya. Lakini utapata fan anakuja na kudanganya. Aje game fiti. Unaona?
Hiyo ni kawaida.
Anakuambia haki, aje umecheza game fiti.
Lakini huku nyuma anza vile ulituuza.
Lakini hata wewe mwenyewe unajua mimi sijacheza poa.
Umecheza game mbaya.
Nimecheza game mbaya, lakini ufana anakuja na kudanganya. Anakuambia aje umecheza game poa nini? Yaani hiyo ni ile siku yani mimi kwanza hata nitaingia home nitulie. Story ya mpira mimi nilikuwa nishamalizana huko imeisha. Unaona? Sikuwa naibeba ati ile sana ati kwa roho ati kwa nini nimecheza hivi. Yes, nitajiuliza maswali, hakuna mtu ajiulizagi. Nitajiuliza maswali, mbona niko hivi? Na ni nini naweza fanya right? Unaona? Hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa naweza fanya tu. Nita rectify wapi? Na alafu pia makocha nilikuwa nampata namuuliza ni aje weakness yangu ni gani? Unaona? Anakuelezea hivi na hivi na hivi. Work na hii.
Okay.
Unaona? Hiyo tu. Na mimi naenda.
So tuseme wewe after bad game mko tunaenda home mnatulia. Na nikuuliza sasa, unajua sasa hivi venye vitu zime evolve. I think hiyo time bado Facebook iko, si ndio? Social media ulikuwa unaingia uone mafans wakisema huyu mchezaji ametuuza. Unajua venye mafans siku hizi hapo ndo wachezaji wanatafutwa sasa.
Lakini sasa hiyo time haikuwa social media, haikuwa kama sahii.
Inakuaffectaje?
Unaona? Ilikuwa iko yes ndio, lakini si kama sahii. Haikuwa na power venye sahii iko power. Unaona? Ulikuwa unapata labda umebondwa huko, umebomolewa. Ukitaka kuangalia sana sana unapata labda kwa gazeti wamekubomoa huko. Unaona? Social media haikuwa sana vile. Sidhani kama ilikuwa na hiyo platform ikawa, lakini kuna time hii SuperSport ilipokuja ndo sasa hizo vitu zikaanza. Unaona?
So ulikuwa unazisoma soma.
Na yeye lazima
Aku affect mentally ukisoma, labda kuna fan wale wanaongea tu vile wanataka.
mi I guess labda mi niko different. Kwa vitu sichukulii kwa roho hivyo. Sababu nimeona mi hata ukiangalia ukigoogle Haji Mwachoki, vitu za kwanza mingi za utazipata hapa, sijui indiscipline, sijui nini, sijui nini. Aki, nakwambia kweli. Na utapata zimeandikwa hapo. Mi haikuwa inanisumbua as long as mi najua mi niko right.
Unacheza tu boli yako unajijua.
Unajua sasa shida yetu ya Kenya pia na ukishajijua ni balaa. Unaona? Ilikuwa kwa ile umejijua, wewe umejitambua, mimi sahii mimi ni Haji Mwachoki, si ndio? Mimi najua huyu haezi bila mimi. Huyu haezi bila mimi, huyu haezi bila mimi.
Kweli kweli.
Unaona? So ukijitambua useme mimi nataka A. Unaona? Nyinyi mnafaa kufanya A. Lakini sasa nyinyi mnataka kuruka, hamtaki kufanya hii A.
Piga ingine.
Mruke hivi. So juu nyinyi ndo mko na power ni management. Mimi ni mdogo. Scapegoat, mnaweza sema kitu yote. Na nyinyi mtasikika, mi yangu haitasikika. Sema ni sawa.
Venye itakuwa iko.
Yeah.
So mimi naweza sema hata vitu zingine sikuwa nachukulia serious hivyo. Ati hiyo kitu ati ni kule kichwa.
So zinaingia tu zikitoka hiyo hata.
Ah, inaingia inatoka. Mimi nakwambia mimi nilikuwa nataka tu tucheze.
Yeah.
Hata hiyo time ya warm up nilikuwa nashindwa tutamaliza warm up saa ngapi.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Tutamaliza warm up saa ngapi tuingie.
Yeah. Ah.
Katame kama ni kufungwa tufungwe, kama ni kushinda tushinde.
Yeah.
Sasa ile kale kauoga ni ile tense tu nakuwa na kale ka tense yale.
Yeah.
Ni game hii.
Yeah.
Lakini sasa ulikuwa unataka hiyo game sasa iingie tucheze.
Yeah.
Kuna kitu Ogudo ananiulizanga. Weza ukirudi nyuma, unaweza advise ule Haji ana grow up, unaweza muadvise aje? Na pia kwa wale watu wanacheza ball sahi. Nini ni key for you? Nini ilikuwa key for you? Nini ili work for you? Tizi, discipline. Nini ili work for you ukafika top?
Ona hiyo ni kitu naweza kwambia ni tizi. Tizi mimi nilikuwa kuna work. Before hata ni cheze ati nifike niko national team, niko Gor nini. Mimi nilikuwa ni training, nakwambia asubuhi niko barini, jioni niko kiwanja.
Yeah.
Time yangu mingi ilikuwa ni mpira. Unaona?
Yeah.
Alafu tumelelewa mahali mtaa yetu, mtaa ni hii nyuma kiwanja.
So ulikuwa na hiyo advantage,
So kitu yote kipata ukisikia watu wako wapi, watu wako kiwanja.
Wako tu hapo wa kiwanja.
Watu wako kiwanja. So kitu ambayo mimi naweza waambia tu ni tizi. Alafu kujiamini. Wachezaji wengi unapata mchezaji hajiamini. Mchezaji ametishiwa na TM tu hivi kidogo, ashaingia baridi, hata ile mpira ambayo anafaa kucheza inapotea.
Ashaingia baridi. Hachezi tena. Yeah.
Sababu gani? Wewe unaingia baridi, unakosa kujielewa wewe ni king.
Yeah.
Unaona? Cheza yako. Ikishindikana, kocha atakuja kwambia ni aje? Hapa fanya hivi na hivi na hivi. Unaona? So
Lakini Haji si makocha wa Kenya wanakutext tu wanakuambia yako ni kama imeisha. Kina coach Ray. For WhatsApp.
Uzuri pia Haji ni coach.
mimi naweza sema mimi siwezi taka kuwa coach wa hiyo design.
Yeah. Juaje, unajua kuna sometimes pia coach anakuambia, "Ah, wewe uko chini wewe." Unaitekaje? Juu si kila saa coach atakwambia vitu positive. Sema tu ukweli. Kuna time atakwambia, "Ah, uko chini juu."
By the way, mimi nilikuwa napenda hiyo negativity.
Unaitekaje? Yeah. Yeah.
I swear. Mimi nilikuwa napenda hiyo.
No, no, kudrive. Yeah.
Cause ona naweza kwambia mimi nilikuwa kuna ni Abdi Simba alikuwa yani alinimenta. Alikuwa yeye anasema anapenda mtu anamtukana, mtu anamchezea rafu. Shindo mtu anamchezea rafu nampenda aje?
Unampendeaje?
Akamwambia huyo ndo ananipatia moral.
Anamdrive, anampush bana.
Anamdrive, anampush, yani ajue venye huyu sana anacheza rafu.
Yeah.
So ana work extra kujua venye
Sasa ndamchukua, Yeah.
unaona? So hizo ma negativity mimi nilikuwa naichukua na make it positive, si ndio? We aji ABCD, sawa. Kwa sawa. Mimi hakuna kitu nitakataa.
So tumeongelea hiyo negativity na pia unajua kuna positive na negative. So unajua saa zingine umecheza poa poa, ile mafans watu wamekuimba, uko juu, uko juu. Oh, unaichukulia gaje? Unaonaga ushafika ama una react aje na kitu kaa hiyo?
Mimi sikuwa napendaga hizo.
Yeah. So
Sijui hata ukiangalia kwa ma social media nini kwa nini yangu.
yeah.
Huwezi nipata hata nikipiga kelele.
Yeah.
Zi.
Yeah.
Mimi wakati nimetulia tu, humble.
So zote unazichukuaga tu ni kama za kawaida yani.
Ni kawaida, yeah, ni kawaida.
Yeah.
Mimi nilikuwa nachukulia ni kawaida by the way.
Yeah.
Mimi naweza Gor Mahia naishi ghetto.
Yeah.
Watu wana expect labda sijui nishikae wapi, sijui wapi Nairobi, sijui wapi.
Umechukua nyumba pale.
Zi, mimi niko majengo.
Yeah.
Wewe ni msimple tu hivyo.
Sikuwa nataka hata hiyo ati nichukue ati celebrity huyu nani.
Sasa nikuulize swali Haji. Uko na grudge na msee kwa ball? Jue ni msee mpoa sana.
Exactly.
Grudge, ona grudge haikosagi. Lakini inakuwaga mimi nilikuwa kuna take saa hiyo saa hiyo. Mimi nilikuwa siekagi.
So nikikuboa utaniambia nimekuboa.
Ati umenichezea rafu sahi hapa hivi.
Hivyo tu.
Yeah.
Si mimi nitangojea tumalizane tu sahi sahi.
Yeah.
Sitaiweka hadi mpaka kesho.
Hapo ground.
Ikifika kesho hiyo mimi nilisahau.
Yeah. Kozaji naweza sema time unakaa mkusign Gor, unapata hiyo time kulikuwa na team. So I think hiyo ndio ilikuwa time yako sasa tujue Haji ni nani. Unapata? So mi basically mi husemaga I think ulikuwa one of the most underrated players. Cause yenyewe kitu ulikuwa nayo, mimi nilikuwa nakuona ungepoteza ball kwa mguu. Kwa mguu yako haungepoteza ball. So ball ilikuwa inachezwa hii side kuja side yako, ball inapigwa tiki-taka football. So As in, hebu tuambie wewe kwako unaichukuliaje? Moment yako ilikuwa time gani?
Hiyo hapo vile umesema moment yangu kwa hiyo time. Unaona nikiwa Thika nikienda Gor. Hiyo ilikuwa ni moment. Unaona? Hiyo moment yangu. Na vile umesema ati nikiwa Gor ball ipotee. Yes, haikuwa inapotea, lakini sasa mimi hata kutoka Gor sielewi walitumia criteria gani kuni drop.
Ulisikia tu siku moja ile text tunasema umetumiwa nini?
Hata niliona kwa gazeti.
Si nimekwambia hapa bro.
Ishapublishiwa. Yaani TM amepeleka
Niliona kwa gazeti. Nikasema sawa. Haina shida.
Wewe uko na habari? Ulikuwa unaenda tu tizi.
Hiyo time tuko hata ilikuwa ni December. Ligi imeisha.
Kwa sasa tu off season sasa.
Wow.
Kwanza nikapata na mshahara yangu ya mshahara ya December. December hata haijaisha, mshahara ishaingia. Kajua iko fiti.
Nafikiri ni ile bonus tu ile mapema mapema.
Unaambiwa tu ni mshahara. Mshahara iko fiti.
Hivyo ndo ulitoka.
Mimi si nimeenda Mombasa niko fresh. Naona team inasafiri, inaenda hizo
Pre-season zile huko chaocha huko.
Ocha. Namba yangu namba 7 Yusuf Juma ndo anavaa. Niko Mombasa.
Left back. Left back anapiga namba 7.
Namba yangu jazz namba mpaka imepeanwa. Nikashindwa rada nika. Lakini nikasema ni sawa.
Sawa.
Bado niko na time. Ka hivi naona kwa gazeti sasa. Social media. Sasa hapo social media ndipo unaweza angalia. Unaangalia unaona mafans wanalalamika. Why mnachuja Haji sijui nini. Hao wanne wote ni sawa lakini Haji hafai ona hizo kuna wale mafans unaangalia unaona yenyewe lakini sasa utafanya timu si yako.
Kwa gazeti lakini professionalism pia.
Timu si yako.
Haji, ulicheza time yenye ball ilikuwa big sana Kenya. Kwako una feel management zimedo enough kusaidia ball? Hata sasa tuko na fresh start. Nick alikam. Una feel aje about management za ball?
Poa. Ona hata mtu ambaye alifanya mpira yetu kidogo ikashtuka, Ni Kaleko. Unaona? Yeye ndo alikuja akatransform kidogo boli yetu.
Contract zile.
Na akakuja akasema kuna ma signing fee, mchezaji anafaa kulipwa 70,000.
Signing fees.
Yeah, at least
Unaona? Yeye ndo alikuja na hizo nini
toke kwa ile 8K. 8K.
8K unalipa nyumba 2,000 ujue.
Hata fare ishaisha. TM alikukata ya socks.
Uzuri sana alikuwa ni hapo karibu, hakuna hauendi mbali. Umebaki na 6,000. Jipange.
Na uko na contract ya 6 years. Hizo ndo contract za Thika
5 years.
5
Ilikuwa ni 5 years.
eh.
years.
Lakini mafano wanacheki Haji wanasema msi mbona hakusave?
Utasave nini mnalia?
Hawajui hiyo 8,000 ndio.
8,000 umekatwa katwa hii. Yaani mshahara ikikuja uko na 7,000 labda 700. Si ndio? Umekatwa sijui NSSF sijui nini.
NHIF. SHA na shisha na nini? Shisha sijui nini.
Hujatoa pesa ya kula. Hujatoa pesa ya nyumba.
So unasema president alikuja akachange game.
Alikuja akachange. At least unapata watu walikuwa na poa poa, do poa. Timu zingine zikaanza kuona. Hiyo time Thika United tunalipwa allowance thao. Tunaenda kucheza na Sofapaka, Sofapaka analipwa mita 10
Hiyo ni allowance, si mshahara.
allowance.
Ile mshahara wako ya 8K mwisho wa mwezi. Hiyo gap bana.
Sasa wewe kocha anataka ushinde upate 1,000.
Huku kwingine tao 10, tao 10.
Yule kule 10,000. Hebu niambie energy itakuwa sawa hapo?
Na salary 70. Salary ni 70.
Haji. Hey, hii fresh start tunaonaje? Tunatoboa ama?
Sasa jua hapo sasa. Siwezi jua.
Ama ni kuwatch?
Nasema bado ni mapema.
Bado ni mapema. Kitu iko hii kama ona structure. Mimi naweza sema hatuna structure Kenya. Utapata mchezaji yes ni mdogo, ako national team. Unaona? Tuta maintain aje huyo mchezaji abaki national team ni mdogo? Hakuna. Utapata mchezaji ameitwa national team, cheza mwaka mmoja, mwaka ya pili, mwaka wa tatu humsikii. Na bado si ati amechapa ama nini. Hakuna platform inamguide. Unaendeleaje, utakuwaje, utakuwa hivi, pesa yako ni hii.
Unaona? Kitu cha kwanza tuanzie hapo kwa pesa. Mimi nakumbuka Thika United walikuwa wanasema tukipatia wachezaji pesa mingi,
Yeah.
hawatacheza boli.
So ilikuwa vice versa kwao.
Tunashindwa aje?
Na hiyo ndio inawamotivate.
Aje sitacheza mpira na hii ni pesa.
Yeah.
Ukipewa pesa kidogo ati ndo yani nakwambia tumecheza mpira ngumu.
Ndio utacheza.
Mpira hata ukiwa na pesa kidogo, hata ikiwa imeisha, ndo utafight wewe uende allowance.
Na leo una kitu.
Serious.
Aje, tukienda kumaliza kwa career yako yote, best 11 yako unaweza isema? Wale wazee ulicheza nao wote. 11 players.
National team saizi.
Kutoka kwa keeper mpaka kwa hata si national team, wale tu ulicheza.
Sasa unapanga squad ya national team.
The best players wewe ushaicheza nao.
Best players ni wengi.
Weka 11.
Wengi sana. Wengine hata wazaniwekea malawama huko.
Yeah.
Wakuwekea tu haya, unaweza waname basi wasikie sikie.
Hata kama unaweka hata bench, weka tu bora kwa squad.
Unajua sasa, mimi nimecheza mpira ile ya bro, kila team ina mtu anacheza ball, anajua ball. Unaenda Ocha huko, sijui Soni, sijui Chemil, sijui Agro. Unapata kuna wachezaji kama 5. Si ati ni mafala.
Wanajua. Na wako huko Ocha.
Wanajua. Wako Ocha. Ushaona? Si ati unaenda Ocha unaenda kukutana na mafala. Unaenda Ocha unapatana na watu wanajua ball. Unaona? Naweza sema hiyo time ligi ilikuwa kwa best sababu hiyo. Kulikuwa kuna wachezaji.
Hiyo mixed from different parts of the country. So hiyo squad yako, tutajie squad yako hiyo. Best.
Keeper. Okello. Unaona? Fullback 2 napatia nani? Wama.
TM.
TM, Thika.
Wama.
Rewa, mnamtambuaga.
Wewe maliza squad.
Sababu gani?
Re anamtambuaga.
Mimi namtambua huyo ni TM wangu.
Cheki. Sijui kama Ogutu anamtambua.
Ni fullback.
Ogutu amekuwa na Ogutu.
Mi sitambui Wama. Wama anaenda tu sita, pia sio ball. But okay, in fairness sikumuona, so mi sikumuona.
Aya, les labda wewe kumuona akicheza ball. Fullback 3 mimi nitampatia Abdul Latif.
Achkobe.
Achikobe.
Ule mamba bana.
Achikobe. Sasa 4-5, kuna fighter Edgar Ochieng. Alikuwa ananipatia shida jamaa huyu na Mark.
Ana mambo mengi na ball.
Wewe utakuja utapata.
Mambo ya touch hataki kujua.
Alafu kuna Philip Opio. Sijui kama mmempata.
Philip Obe.
Alipata kama amesare. Legend lakini alicheza Harambee.
Achama Mathare.
Yeah.
Anakaba huyo. 6. Hapo kwa 6 kuna best ambao mimi nimewatambua. Kuna Odede Walter na Ali Break.
Ukachagua nani nani akae bench.
Yeah?
Chagua mmoja mwingine akae bench.
Tachukua wa Ali Break.
Na
No.
hapo mbele.
Mbele
Wait sasa.
8. 8 kuna Ham.
Master.
10. 10 suneke mimi mwenyewe.
Ah, uko
Sawa,
Umemaliza.
juu.
Ukijitoa kwa hiyo
uko juu.
Ah, uko juu.
squad. Ukijitoa kwa hiyo squad Haji.
Uko juu. Ah, uko juu, uko juu.
Wacha. Hapo sasa umemaliza
Uko juu.
Mimi nilikuwa najitambua design gani?
mzee.
Mimi na Messi mimi ni mkali. Unaona?
Uko juu mzee. Uko juu.
Walai si ati
Uko juu. Ina five mzee. Cheza ball. Ai.
Nje, mbele, forward line.
forward, kuna Muki. Kim. Kim yani katika hizo ni wale watu ambao walikuwa kuna yani anacheza, yani anafanya mpira inakuwa rahisi.
Alikuwa simple.
Simple.
Yeah.
Mpira inakuwa rahisi sana. Malizia na striker.
Nje ingine.
Hiyo nje ingine kando.
Nje ingine sasa nitachukua nani? Rama Salim.
The Messiah.
Hiyo timu iko sawa, hiyo hata national team haifungi.
9, 9.
Sasa huyo tisa huyo. Huyo tisa.
Kisa kuna striker wangu mmoja hapa, marehemu lakini bana. Aitwa Shoto.
Shoto.
Alikuwa kwa Thika United. Sasa sisi tukiingia, wao ndio wanatuguide. Ni mlito hajui kucheka na neti huyo.
Alikuwa ananiambia Haji wewe fanya kazi yote. Mimi niachie hapa. Na yeye kweli ikifika hapo sijui ati ni kwa 18.
Area 18 yake. Hakuna pass tena.
Hapo hakuna pass. Hiyo ni net.
Ah, nice. Mi hapo nimetosheka manze. Shasikia hiyo 11 safi. Mi nakufuatilia sana. Nimefuata ball yako sana. Venye upotezi ball, mi pia sipotezi ball.
Sasa jua shida ni mentali, nadhani mentality ya wachezaji ndio shida. Sababu mi kama mi nimecheza mpira, mi nadhani hata sijanona. Sijainona hivyo venye niko.
Mwili iko tu vile ulikuwa.
Alikuwa anacheza mpira, nimecheza mpira na kata kina Edgar Ochieng, kina Fighter.
Yeah. Yeah.
Naangalia hii mwili, nashindwa huu nitafanyaje?
Wakubwa tu, wakubwa kubwa.
So lazima ujaribu kumanuva.
I think mi kwangu ulikuwa na ile style kama Kanu. Kanu anacheza ball mingi na mwili ni ile ile.
Yeah. Hata mtaani alikuwa ananiita hivyo.
Yeah.
Mtaani Mombasa alikuwa anaitwa Kano.
Yeah. Nasoga ile slow but sure.
Slow but sure.
Si ati mambio mingi unaambia unaenda wapi. Yeah.
Nile najua mimi nafaa kufanya nini.
Yeah.
Yeah.
Ah, iko fiti labda papa.
Ungekuwa country ingine unadhani ungecheza longer than ulicheza kama ungekuwa Europe as opposed to hapa?
Ningecheza miaka mingi. Unajua hata nilipata injury nikiwa Bidco ya goti. Nimelala asubuhi goti imefura bro.
Eh?
Uliumia kwa game ama
Mi hakuna game nimeumia.
Ama ile game ingine kadi ile.
tena huko pia
Walai, yani mi kusema kweli yani ndio nianze kuchukia bole. Nianze kuchukia bole hapo.
Asubuhi tu naamka mguu imefura.
Tumecheza game hata niko kwa yani niko na homa by the way hiyo time. Kwa sisikii fit nini. Kocha akaniambia we lazima niko fit, niko kwa form.
Yeah.
Kahoma homa lakini we kuja tu.
Yeah.
Nikacheza first half nikalemewa, siwezi coach, siwezi hata ku breathe.
Yeah. Mwili imekataa.
Akaniambia ni sawa, we kuja nje. Nikatolewa first half, sijagongana na mtu mahali, sijaumia mahali.
Yeah.
Nikatolewa nikachange nikaenda home.
Yeah.
Asubuhi kuamka naona goti imefura.
Eh.
Hii ni nini? Kianza kutembea naanza kusikia uchungu. Sasa hapo naanza sasa ushaanza kujiuliza maswali.
Maswali mingi. Sasa ni nani tena?
Kuanza kufikiria nimeumia wapi?
Ama nimekosea nani?
Nimegonga wapi? Nimekosea nani? Lakini mimi nami nikasema nikapotezea tu. Ni ile pia mambo ya hizi vitu za dunia pia hazijanichanganya akili.
So ulienda check up nini huko na kuangaliwa?
Nilikuwa natibiwa hapo itwaje Ndaba hapo Thika, huyo jamaa best.
Wakasema reason nini mguu inafura tu? Hata hawapati kitu.
Hakuna hapa, hakuna.
Eh.
Mimi nilikaa 2 years bila kucheza ball.
Hiyo ni ukiwa after Bidco sasa.
After Bidco nilisema sitaki mpira.
Eh. Eh.
Acha nikae 2 years.
Eh.
Goal hii goti ilipona yenyewe. Hiyo ndo kitu funny.
So Bidco ndo ulikuja kuiacha sasa.
Saizi fika vitambi.
Tati kapitani.
Inakupelekaje?
Bila pressure. Mimi na enjoy mpira.
Pale kwa touchline hakuna mambo, oh, sijui, oh, hakuna mambo mingi.
Mambo mingi ni sicheze tu hii ya wazee.
Ball tunapiga ball yako. Umekanyaga nyoka hakuna pressure. Wewe ni buda.
Hakuna. Awe nipige kelele shauri yako. Ukipiga kelele wewe piga kelele tu. Mpira pressure tulimaliza. Kweli ona hiyo time ambayo mpira iko na pressure, mimi sikuwa na hiyo pressure.
Tayari mentally ulikuwa, I think ulikuwa ushajieka
Mimi sikuwa na hiyo pressure.
za kawaida tu.
Sasa mbona sasa kuna haifai kuwa pressure ndio uniweke pressure?
Shamaliza manze. Papa, anything? Mahaji atupe last word. Haji, last word kwa wasee wana watch pali huko pali unataka watu wa kusupport ile kamera.
Ama kadi.
Mi kitu ambayo mimi naweza sema Ray, mimi nataka watoto wetu wakuje wacheze ball poa. Unaona? Watoto wetu wasipitie zile vitu sisi tumepitia. Ati mtoto anaenda trials, ajui atakula nini, ajui atafanya nini. Mtoto anacheza mpira, akitoka hapo anaenda kwa baba ama kwa mama.
Yeah.
Ama mtoto anacheza mpira after 2 years, hiyo mpira haijamsaidia. Yes, mimi naweza sema mpira labda haijanijengea nyumba, haijanunulia gari, Lakini mali imenitoa, mali imenipeleka ndo mimi nifikie nikuwe Haji Mwachoki. Ball.
Imekuweka mahali.
Ball imeniweka mahali. Mimi na respect. Yani salute. Football, yani career yangu mimi ni salute. Nimeenjoy nchi, nimezunguka hizi manchi sababu ya ball. Nimetembea wapi wapi wapi. Watu wengi wamenijua sababu wewe umenijua sababu ball, Ray. Ndio. Watu wengi yani wamenijua sababu ball. So hii platform tukaiweka vizuri, itakuwa hata vitu mingi zitakuwa zinapungua. Kusema mchezaji analipwa vizuri, kuna noma noma za fulani zitakuwa zimepungua. Kuna mtu anaangalia hivi, naweza kupatia mfano Tanzania na Kenya. Mtoto wa Tanzania akikua anakuwa anasema mimi nataka kuwa. Nataka kuwa. Hakuna options, unaona? Lakini Kenya akikuja akiangalia Haji Mwachoki ndio huyu anang'ang'ana. Unaona? Life yake anang'ang'ana na struggle. Mimi na struggle hati ku make ends meet, unaona?
Yeah.
Atataka kuwa kama mimi?
Hapana.
Hapana. Lakini akikuja ameenda Tanzania anaona Aucho sijui ako na gari gani, sijui mchezaji wa huko ako na gari gani, ana enjoy.
Shamtu
Hata yeye ataona mimi nataka kuwa. Una mentor. Lakini hapa kwetu shida ni hiyo. Tupatie tu appreciate talent. Mimi naweza sema
think kenye wajaribu kusema like players wetu wakuwe appreciated like
wakuwa appreciated.
ndio tukuwe na hao wanatoka huku down wakuwa wanataka kufika hapo juu. Pia wajue watakuwa appreciated wakifika.
Si ati mimi nimetoka hapa chini hivi nimeshika hivi. Hakuna mtu hata mmoja anatembea hivi ananigotea.
Hata wakujui. Which is true.
Isipokuwa ona kama mafans wa Gor, Au ndio tuseme walikuwa wananijua. Wako wengi, si ndio?
Yeah.
Unapita hivi mahali unasikia, "Aya, Alshabab. Haji."
Mwarabu. Wale nani fan bana.
Manze, cheki wase. Unless Haji anataka kuendelea.
Iko sawa.
Haji amemaliza hiyo shughuli manze. Asante kwa kusupport. Legend ashasema tu appreciate wachezaji manze.
Yeah.
Usicheki Haji pale umpite.
Yeah.
Tu appreciate. Ni time ya kusaidiana manze. Hata mimi wase unipita tu. Na nilikuwa player deadly sana. So please, tuendelee kwa show. Venye tulikuwa tunasema merchandise iko, tunaingia kwa hii league yenye Haji anacheza wadau, tutakuwa tunacheza labda Thika Vitambi. Endelea kuwatch, endelea kusupport. Kama unaweza play come timu yetu sisi tunasign mtu yote. Haji ashasema hakuna pressure.
Lakini over 30 usikuja ati uko 17.
Haji amesema hakuna pressure.
Na kama hujui ball.
Kama hujui ball, tunakunidu kama mtu support.
Ah, pia lazima ujue ball bana.
Tunaneed wase watabuy maji.
Ulete maji hata mandizi.
Tunaneed kila mtu, stakeholders wote manze.
Mandizi nini?
Buy vuvuzela come support. Wazi. Next time.
Yes.